Kaimu mkurugenzi na afisa maendeleo wetu ya jamii, kiongozi wa Tanzania Development Foundation Trust mliopo hapa, waandishi wa habari na watumishi wengine wa serikali na wa halmashauri, lakini pia na vijana ambao mnanufaika nao mradi wa vyerehani. Kwanza naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu wa Tanzania Development Foundation Trust pamoja na wafadhili ambao wametufadhili katika mradi huu kwa ajili ya kuwawezesha vijana wetu kupata mradi huu wa vyerehani. Na kwa niaba ya serikali nasema nawashukuru sana. Sisi kama serikali upande wa halmashauri, jukumu la kuwahudumia watu ni la kwetu sisi. Nyinyi NGOs na mashirika mbalimbali ambao mnaungana na serikali ni kama mkono wa serikali. Kwa hiyo binafsi, kwa niaba ya uongozi wa halmashauri, na niwashukuru sana kwa kitendo hiki kwanza cha kwenda kuwatafuta hawa vijana ambao tayari walishapotea, hawapo katika mfumo wowote unaofahamika au mfumo maalum, kuwakusanya, kuwapa elimu na baadaye kuwafadhili kwa kuwatafutia vitendea kazi kama vyerehani. Binafsi tunawashukuru sana kwamba mmetusaidia. Hii ndio kazi ya serikali. Serikali inatoa huduma kwa jamii, hatufanyi biashara. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa ni sehemu ya msaada wetu. Lakini pili, ni waase vijana wetu ambao leo mnanufaika nao mradi wa kukabidhiwa hivi vyerehani. Niwaombe, mmepewa mradi huu, nendeni mkauzingatie, nendeni mkavitunze vyerehani hivi ili viweze kuwasaidia. Ninadhani nyinyi wenyewe mnaona hali ya maisha jinsi ilivyo ngumu. Mtu yeyote ambaye hana sehemu ya kujikamatishia hivi, maisha ni ya shida kidogo. Tena nimeona katika wanufaika wote ni mabinti watupu, hakuna wa kiume hata mmoja. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnajua kwamba katika maisha ya binadamu popote pale, mwanaume na mwanamke, utafutaji tumetofautiana. Sisi wanaume tuna uwezo, tuna mabavu mengi. Mimi naweza nikafanya kibarua hata cha kupakia simenti nitaishi. Wewe utainua mfuko wa simenti? Huwezi. Matokeo yake mtatafuta hata zile kazi ambazo ni hatarishi.
Leo tunawashukuru wenzetu wa TDFT kwa jitihada walizofanya kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya watoto kujifunza ufundi cherehani na wamehitimu, na leo wanawapatia cherehani 13 kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru sana kwa sababu wanaunga mkono jitihada za serikali. Kwa hiyo na sisi kama serikali tuko pamoja nayo, tutahakikisha kwamba vijana hawa hawaishii hapa tu, bali wanatengenezewa mazingira mpaka kukopeshwa mikopo.
Sisi ni mradi wa Prosper Reset, tunashughulika na utokomezwaji wa vijana chini ya miaka 18 kufanya kazi katika mashamba ya tumbaku. Mradi ulianza 2020-21 mpaka 2023. Kabla haujakoma, mradi uliongezwa mwaka mmoja mpaka mwaka huu 20 Desemba 2024. Lengo la mradi ni kuinua kipato cha wanufaika kwa kuanzisha shughuli za kibiashara, yani za kuinua uchumi katika kaya kupitia vikundi vyao vya kuweka na kukopa. Lengo lingine, mradi una programu ya vijana chini ya miaka 18 ambao wamewezeshwa kupata mafunzo ya ustadi, mafunzo ya kushona cherehani. Tumekuwa na wanafunzi jumla ya 23 katika vijiji vya Ngwala na Gua, lakini waliohitimu katika kijiji cha Ngwala ni wanafunzi 9 na Gua ni wanafunzi 4. Kwa hiyo siku ya leo tumekabidhi cherehani 15 vyenye thamani ya 5,850,000 ambavyo vitawasaidia kufanya kazi ya ushonaji ambao utawapatia kipato. Hicho kipato kitawafanya wasiende kutumikishwa tena kwenye mashamba ya tumbaku. Na pia Wao tumewazalisha kama vile ni wanafunzi wa wanafunzi wenzao, wataendelea kufundisha wenzao, pia hapo hapo wataendelea kujipatia kipato.
Kwa majina naitwa Rahabu Jordan Sasita, ni mwanafunzi toka Ngwala. Tunawashukuru kwa kutupatia mradi huu wa cherehani, maana tulikuwa tunatamani lakini tulikosa nafasi, lakini tunashukuru Prosper ametushika mkono pakubwa sana, tunasema asante.